Supporting brand inakuja chama. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hiyo ndio habari ya mjini kule Zanzibar. Hivi katika kipindi hiki ambako asilimia zaidi ya 68 ya wanaofanya kazi ni vijana, unaweza ukafananisha Hussein Ali Hassan Mwinyi na jamani, juzi tulikuwa kwenye msiba nikaonana na mzee wangu yule mzee Madevu, nikasema ila mzee umekomaa. Tutamalizana naye mwaka huu kwa maana njema tu. Ni vizuri wazee pia wakati mwingine wale ambao wana dhamana wazitimize vizuri, wengine wakazitimize vizuri kusaidia malezi ya wajukuu kama ndugu yetu yule, na mtu ambaye ana fit pale Zanzibar na atakayekwenda kufanya mageuzi ya kurejesha kile ambacho Wazanzibari wanakisubiri baada ya awamu kuisha na awamu nyingine, ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na tumesema staili yake ya uongozi itakuwa hii ya mzee John Pombe Magufuli. Ukizingua ni tumbu tumbua, tunaweka mwingine. Yaani pale Zanzibar watu kweli wajipange. Mimi nawahurumia wale ambao hawajafunguka mpaka saa hizi. Wewe ukijijua kabisa pale Zanzibar umeshazingua, anza utaratibu mapema, kwa sababu Hussein Ali Hassan Mwinyi mtindo wake ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli pale. Baada ya kusema hayo, mwisho sasa TV wapi? Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, nilikuwa naomba mnipelekee salamu hizi kwa Watanzania wote katika jiji la Dar es Salaam, ya kwamba tarehe 15 ya mwezi huu tutakuwa na tamasha kubwa kabisa la ndani la kutambulisha nyimbo za Chama cha Mapinduzi, tayari kwa ajili ya kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na baada ya kampeni, wakati wa kusherehekea ushindi. Tumetengeneza nyimbo za kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na baada ya kampeni, wakati wa kusherehekea ushindi. Tamasha hili lina jumla ya wasanii watakaoshiriki. Wasanii mmoja mmoja, wale wakubwa wako wasanii 109. Kimsingi ni wasanii wote wa nchi hii. Yaani hapa hakuna ambaye amebaki. Unanielewa vizuri? Na wote wameimba nyimbo za Chama cha Mapinduzi pamoja na bendi zetu katika Jamhuri ya Muungano kwa maana ya bara na Zanzibar watashiriki tarehe 15. Kuna jambo Uhuru pale tutalifanya tarehe 15. Kuna jambo pale Uhuru Stadium tutalifanya tarehe 15. Kwa hiyo Watanzania wote wenye mapenzi mema na amani, Watanzania wote ambao wanaamini kazi lazima iendelee, Watanzania wote ambao wanaamini acha kazi iendelee, Watanzania wote wanaoamini kwamba maendeleo tuliyopata tunataka tupige double, mafanikio tuliyopata miaka 5 kabla kama uchumi wa kati tunataka tupige double, basi tukutane tarehe 15 ya mwezi wa 8 katika uwanja wetu wa Uhuru. Vijana wangu, tangazo lipo lile? TV iko wapi? Haya, ningependa tu kusema ya kwamba ambao watakuwepo na kupamba tamasha hili kubwa la kihistoria, wanamuziki 109 na bendi. Atakuwepo Diamond Platnumz, nafikiri mnamfahamu, Nasib Abdul, Diamond Platnumz na kundi lake lote la Wasafi. Atakuwepo pale Alikiba na kundi lake lote. Atakuwepo pale Harmonize na kundi lake lote. Sasa nimejaribu kuwatajia kwa sababu watu ni wengi jamani. Watakuwepo pale, nitawataja. Sasa orodha ni ndefu. Wakina Lameck Dito, THT ile na kundi lao lote watakuwepo pale. Wakina Maua Sama, Wakina Mario, Beka Flavour, Peter Msechu, Amini, Barnaba, Shilole, Benson, Hamadai, Nandy, Msami, Doki, Snura, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, Dudu Baya, Matonya. Hizi ni nyimbo za chama, unaelewa? Pam D, Mesen Selector, Mima, unanielewa? Izeman, Tamimu, DJ Mrisho, Msaga Sumu, Dakota, Ibra Kadabra, Mark Zube, Linah Sanga, Young Dee, Stamina, AT kutoka Visiwani, Country Boy, Aslay, Haithan Kim, Sheta, Jinako, Chidi Benz, Karenji, Baghdad, Billnass, Pablo, J Mo, Fahad, Radon, Isha Mashauzi, Hamza Kalala, Bushoke, Emmanuel Mbasha, H Baba mzee wa Bwax, Sholo Mwamba. Yani singeli zitakuwepo pale sana. Watu wangu watemeke. Uhuru kuna jambo tarehe 15. Jessica Mshama, Segu Segumbo, MC Sudi, Dragon Boy. Yani unajua bana, orodha hii ni ndefu mno. Mpaka Mwiduka atakuwepo. Joseph Nyuki, Bob Haisa, New Generation, Rehema Tajiri, Alichoki, Raimu Mtangi, Komba, Abdul Farid Hassan. Haya. Mapacha, Ice Boy, Muflo, Eric Tunzi, Jolly THT, Masanja Mkandamizaji, Dogo Janja, Madi, Mwana FA, TID Mnyama. Alafu kweli nampa pole TID kwa sababu hawa majamaa ni mazulumati. On a serious note, wametuzulumu mwimbo wa taifa, na kwa kweli sisi kama Watanzania tutawachukulia hatua, kwa sababu jambo la legitimacy linachukuliwa hatua na umma. TID anapambana, mtu wa watu, ametengeneza ni yeye na ile ni yeye, ilikuwa Magufuli ile. Haja masa wameichomeka kule Lafang, hawajamshirikisha, hawajamuomba. Nimtie moyo TID mnyama, Uhuru kuna jambo. Na napenda kuwatangazia kwamba TID mnyama atakuwepo. 20%, wewe unaweza kufikiri 20%, unakumbuka 20% atakuwepo. Man Water, Man Maji, Ommy Dimpoz, Baby Masha, Tunda Man, Spark, Jumanne Idi, Eddie Manda, Kaka J, Merciana, Afande Sele, Sami, Alex, Shebi Love. Hii ngoma tumemaliza unajua. Lakini tutakuwa na bendi vile vile, Twanga Pepeta, Tot Plus, Vijana Jazz, Segere All Stars, Wakali wa Modern, Mahonga Plus Band. The list is long. Uhuru kuna jambo. Tarehe 15 ya mwezi wa 8, usikose. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kama kuna maswali yale yanahusiana na mambo niliyozungumza, haya tuanze ndugu pale. Chap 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 chap. Tafadhali. Nini?
Wapinzani kwamba ni manyumbu baada ya kuunga mkono ushoga Tanzania, lakini leo hii wamefanya kubwa zaidi, wameubaka mwimbo wa taifa. Je, kwa kuwa wewe ndio ulituambia tusiwaite manyumbu, bado una kauli hiyo ya sisi kutokuwaita manyumbu wapinzani?
Unajua hiki chama ni desturi yao kuharibu, umeelewa? Sasa usishuke chini ukafanana na mtu anayeharibu. Ni kweli kabisa hiki chama cha Mbowe na chama cha nafikiri ni leo nizungumze hiki tu, kwa sera zao naunga mkono mambo haya yaliyolaanishwa kabisa, laana tulat kwenye vitabu vyote vya dini. Sasa Chama kinafanya mambo hata Mungu wa mbinguni amekataa, kama mambo haya ya wanaume kwa wanaume, wakati kuna wanawake wazuri na warembo katika nchi ya Tanzania. Tusishuke katika kiwango chao. Mimi nafikiri sasa hivi wamekwenda kupoka hata wimbo wa taifa, sisi tumekataa kama Watanzania na tutawaadhibu kama Watanzania, na sisi tusishuke wala kuwatukana, tuwaache, kwa sababu Watanzania hukumu yao wanayo kupoka mwimbo wao ambao sio mwimbo wa chama hata mara moja. Ndugu,
Asante. Mimi naitwa Ali Kuju, natokea Blitz Media TV. Kikubwa hasa nilikuwa ulikuwa umezungumzia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kwamba katika swala zima la rushwa aliweza kulisapoti na tutawashughulikia wale wote ambao watakaoweza kujihusisha na masuala zima ya rushwa. Labda nilikuwa nataka niweze kujua katika kipindi cha kura za maoni kuna wote ambao waliweza kutokea, labda mmewajua na labda mmechukua hatua gani kama labda walijitokeza katika kura za maoni?
si nimesema watu watashikishwa adabu? Inaisha hiyo mzee. Wewe subiri tutakachokiona. Haya mama hapa.
Katibu, naitwa Regina Mkondo, natokea Mwanahalisi. Leo vikao vya kamati za siasa za mikoa vinamaliza zoezi lake. Sasa nitaka kufahamu vikao vya kamati kuu za NEC vinaanza lini kwa ajili ya kupata.
Kama utakuwa unafahamu, tumekuwa tunatoa taarifa kwa awamu. Leo hii ndio inatosha leo kwenda kwa umma. Nitaongea nanyi baadaye kwa vikao vinavyokuja. Asante ndugu.
Umetaja orodha kubwa sana ya wasanii hapa, lakini kwa dalili ninavyoona na uzoefu wangu kwenye matamasha, sidhani kama muda utawatosha wakaperform wote kulingana na nyimbo zao.
Ndio. Aha.
Sijui ratiba mmeipangaje.
Hii tamasha linaanza saa 4 asubuhi mpaka kesho asubuhi. Tunaanza saa 4 asubuhi mpaka kesho asubuhi. Na wanahabari msikose. Uhuru kuna jambo. Mkurugenzi mkuu wa Dar mpya.
Na maswali mawili. Swali la kwanza, kama CCM na serikali yake inaheshimu na inataka kulinda wimbo wa taifa usichezewe na watu ambao kama hili iliyotokea, kwa nini serikali, kwa nini chama kisingetafuta njia za kisheria za kulinda huu wimbo kisheria, tofauti na sasa ambapo wewe unataka maoni yako ndio au maoni ya chama yatumike kulinda wimbo?
Ndio.
Mngeweka wimbo huu kwenye katiba kama tunu ya taifa, ili hawa ambao wanauchezea kwa sasa waweze kukumbana na mkono wa sheria, tofauti na sasa ambapo wanapata mwanya wa kujitetea kwamba hakuna sheria yoyote ambayo tumevunja. Swali la kwanza. Swali la pili.
Unaona wanasema wanapata mwanya. Si hatushughuliki na wanaotafuta mwanya, umenielewa? Ngoja nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa Dar mpya, hata kumwambia baba yako shikamoo hatuwezi kutia kwenye katiba, umenielewa? Lakini wewe unampa heshima mzee wako, si ndivyo? Sasa si kila kitu tutalazimishana kiwe kwenye katiba. Hii si nchi taifa la malaika. Viko vitu tumekubaliana hapa ni msingi. Ndio maana nikasema tamaduni, desturi na taratibu njema tulizojiwekea ni namna tunaongoza nchi.